Karibu kiongozi. Naomba nimtambulishe kwa ufupi, ingawa na yeye atajisemea. Tulipopata wazo la kuanzisha maonyesho haya, tulienda na wazo sisi ERB, Engineers Registration Board, kwamba tunatamani maonyesho haya wakandarasi, wahandisi, washauri, wakadiriaji na taasisi zingine kwamba tuweze kushirikiana nao, na kwa kweli hawa ni zaidi ya kushirikiana. Kwa kweli ni zaidi ya kushirikiana. Tunashukuru sana kiongozi, hasa timu yenu pale makao makuu, mmetubeba. Maonyesho haya ni ya kitaalamu. Kwa hiyo niombe sasa nikukaribishe ndugu yangu, karibu sana. Hadhara hii iko tayari kukusikiliza. Karibu.
Ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti, tunasema asante sana kwa kuwa pamoja nanyi katika haya maonyesho. Bodi ya Usajili wa Wahandisi, kama nilivyosema mwanzo kwamba sisi ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Ujenzi, na sisi katika mkoa, katika nyanza nani huku kanda ya Ziwa tumekuja katika pamoja kuja katika maonyesho haya, lakini tuna kazi mbalimbali ambazo tunazifanya katika mkoa wa Geita. Hatujaweza kuiacha, tunapanda mbegu kwa wanafunzi ambao wako sekondarini, kwenye secondary schools. Tunapitia kwenye shule, kuna timu ambayo inatembelea shule kuhamasisha wanafunzi waweze kusoma masomo ya sayansi, hesabu na uhandisi. Kwa hii itakuwa ni mbegu kubwa ambayo kwamba itasaidia kwa miaka ijayo kwa tunakuwa na wahandisi wengi zaidi. Lakini pia timu zetu ziko kanda ya Ziwa, Shinyanga, Mwanza, na pia tutaenda Geita kwa ajili ya kuangalia kazi za wahandisi. Na pia tuko hapa tunatoa huduma ya leseni kwa wahandisi ambao ni wataalamu ambao hawajahusisha leseni. Tuko kwenye banda letu hapa tunatoa leseni. Na pia tarehe 25 mwezi wa Aprili hapa hapa tutawaapisha wahandisi ambao hawajaapa, sababu mhandisi yote ambaye amekuwa mbobezi lazima aape. Kwa hiyo tutawaapisha na pia tutawapa tools ambazo zitawasaidia katika kufanya kazi zao za uhandisi. Nasema asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu yangu wa Bodi ya Usajili wa Makandarasi na Wahandisi, ndugu yangu mratibu, senior coordinator, wataalamu mbalimbali ambao wametoka ofisi ya mkuu wa mkoa. Naona umetambulisha wawili, lakini naomba na wale wengine mlioko kule ambao tumetoka ofisi ya mkuu wa mkoa wote tusimame tupunge mkono. Nawashukuru sana hao nao wamekuja kutunga mkono. Mimi nitakuwa na mambo matatu. La kwanza ni shukrani. Tunawashukuru wote ambao mpo hapa kwenye maonyesho, ambao mnaona, ambao mnatoa huduma, ambao mnauza bidhaa, ambao mnatutangazia haya maonyesho. Tunawashukuru sana. Lakini tunawakaribisha sana wote ambao wametoka nje ya mkoa wa Geita na nje ya mji wetu wa Geita. Wote tunawakaribisha sana. Mheshimiwa Mwenyekiti na wote ambao mpo hapa, maonyesho haya tunavyozungumza tungekuwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini ana majukumu mengine ambayo yamemwahi na yamemtinga. Akanituma nije nione, nishirikiane na waliopo, tuwashe starter. Baada ya kuwasha starter, sasa tusubiri chombo kiwake moto. Na hivyo niwaahidi kwamba kuanzia kesho tutakuwa na msururu wa viongozi wa ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya na ngazi za taifa ambao tutakuwa nao hapa kwa ajili ya kufanya kuona maonyesho, kwa ajili ya kuhamasisha wanunuzi mbalimbali, kwa ajili ya kuhamasisha upatikanaji wa huduma zinazopatikana hapa, Kwa ajili ya kutupa neno la faraja, kwa ajili ya kuhusisha taasisi zilizopo hapa za fedha, za ujenzi na makampuni mbalimbali. Kwa hiyo niwaahidi kwamba viongozi wao mtakuwa mnashirikiana nao, na sisi tumefurahishwa sana na mwitikio uliopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hongera sana. Tunajua mwanzo huwa ni mgumu, lakini tunakupongeza sana. Tumepata waonyeshaji kutoka mpaka nje ya nchi na wengine nje ya bara la Afrika. Hili ni jambo kubwa kwa nchi yetu, na hili ni uonyeshaji wa vitendo, uungaji mkono utekelezaji wa sera ya taifa ya biashara ya kujenga uchumi imara unaohimili ushindani wa kimataifa. Tunawashukuru sana na tunawapongeza sana. La pili, tunaendelea kuwasihi na kuwahamasisha Watanzania wote mahala walipo, walio kwenye sekta ya ujenzi, sekta ya uchukuzi, sekta za uzalishaji na sekta za utoaji wa huduma, kuendelea kushiriki na sisi na kujiunga na sisi kwa kipindi hiki ambacho kimebaki. Tunafahamu kwamba maonyesho haya yataisha tarehe 28, kwa hiyo bado tuna muda mrefu ambao tunaweza tukashiriki na tukanufaika. Tuendelee kuwahamasisha na wananchi kupitia vyombo vya habari, kupitia viongozi na kupitia wananchi wenyewe waje kushiriki maonyesho haya. Nawashukuru sana ndugu zetu wa ERB kwa huduma ambazo mnazitoa, lakini niseme kwamba jambo hili mlilolibuni ni jambo jema. Mnaweza msione manufaa yake leo, lakini upimaji wa mawazo mlionayo, tunataka tujenge taifa la wajenzi na wahandisi wabobezi toka wakiwa watoto wadogo. Hilo ni jambo kubwa na ni jambo jema kwa taifa letu. Na mwisho, sio kwa umuhimu, lakini kwa sababu ya interest ya muda, niwakaribishe nyote kupata huduma zilizopo kwenye mkoa wa Geita na kushiriki kikamilifu katika uwekezaji, uendeshaji wa biashara na shughuli nyingine muhimu ambazo zitaona zinafaa, ziwe za kiuchumi, ziwe za kijamii na ziwe za kiutamaduni, hata zikiwa vile vile za kiimani. Tuendelee kujenga mkoa ulio bora, tuendelee kuimarisha wilaya zetu, tuendelee kujenga taifa lililo bora kwa ajili yetu sisi na vizazi vijavyo. Geita oye! Baada ya maelezo hayo, kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa mkoa niwakaribishe tena na niseme tutaendelea kushirikiana kwa jambo hili na mambo mengine yote yenye faida kwa wananchi wa mkoa wa Geita, na asanteni sana.